Nikiangalia sales report yote ilivyo, ninaona mizigo yote ipo. Nikienda kwenye royalty, mizigo ya nje siioni hapa. Nikiangalia hiyo invoice yako, sioni invoice hiyo royalty tumelipa against which invoice. Kwa mfano na dola 27,000, nilitarajia dola 27,000 nione mrabaha wake umelipa shilingi ngapi, sioni. Na kuna gari nyingine humu hazimo, lakini ukienda kwenye document zimo. Mtu mwingine anaweza akasema inawezekana hamfanyi hivi. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba kuna gari zinaondoka bila sisi kujua utaratibu wake. Si ndio? Yeah. Na inawezekana. Kwa sababu wewe afisa madini unajua gari ngapi zinaondoka hapa kwa siku. So unasubiri return. It's not right. Ndio maana tumekuja kuaudit tu pale. Unajua tumekuta kuna loss ya shilingi ngapi? Hela nyingi tu. Na hiyo tumekuja kufanya kidogo. Tukija kufanya kabisa seriously tutakuta kuna a lot of loss. Sasa mimi sitaki kuwapa mzigo mkubwa, lakini kuanzia leo Mheshimiwa DC, you take charge.
Sawa.
Loading yoyote inayotokea hapa ikibidi tuwe na seal na sisi hapa. Tujiulize, hata kwenye mipaka tutawaambia mzigo wote unaoenda kama hauna seal ya madini, huo mzigo usimame hapa. Kiwanda hiki wanafanya kazi nzuri ya kuchakata na kuzalisha gesi ya carbon dioxide ambayo inasimamiwa na sheria ya madini. Katika mfumo wao wa uchimbaji na uchakataji wa gesi wanajitahidi, wana uzalishaji mkubwa ambapo tumeona kwa wastani wa magari kama karibu 300 yanatoka hapa kwa mwezi yakisafirisha gesi ndani na nje ya nchi, na wateja wao wako wa ndani, wako wa Kongo, wako wa Zambia, wako wa Zimbabwe wanaonunua gesi hiyo ya carbon dioxide. Lakini kuna udhaifu mdogo mdogo ambao baadhi ya taarifa za mauzo haziko kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo ukienda kuangalia utakuta kuna magari yamesafirishwa, lakini namna gani yamelipa mrabaha hapana, huwezi kuona. Na ndio maana tulileta timu ndogo ya kuja kukagua. Tumegundua kuna karibu mauzo ya bilioni 1 na milioni kama 200 hivi hayako kwenye vitabu, hayaonekani. Kwa hiyo tumewashauri kwamba wazingatie kanuni na taratibu, kwa sababu hapa mfumo uliokuwepo walikuwa wao wenyewe wanajaza peke yao magari yale, wanasafirisha gesi peke yao. Sasa tutaweka utaratibu kuanzia leo, wakati wa kujaza mizigo kusafirisha, watu wafuatao watakuwepo, ofisi ya madini watakuwepo, na kuanzia leo tumeteua afisa madini mkazi atakayekuwa anakaa hapa hapa kwenye kiwanda hiki kwa ajili ya kuratibu shughuli hizo. Lakini wakati wa kufunga mzigo, mtu wa ofisi ya DC atakuwepo mmoja, kwa maana ya ofisi ya DSO, ofisi ya OCD, ofisi ya mkurugenzi, wote kwa pamoja watakuwepo na kusaini kwamba mzigo huu tumefunga gari lenye namba fulani linapeleka mzigo mahali fulani, na tutafunga siri ya pamoja ambayo itakuwa inaonyesha kwamba magari hayo hii itatusaidia kuweka rekodi vizuri kwamba mizigo wanayochukua ni hiyo hiyo ambayo tunaweza kuiona kwenye vitabu. Sasa tulichojifunza leo ni kwamba kuna baadhi ya magari ambayo ukiangalia kwenye vitabu vyao huyaoni, lakini ukienda kwenye taarifa yao ya mauzo unayakuta. Kwa hiyo unaona kwamba haya yaliyo kwenye taarifa ya mauzo kwenye vitabu vya makusanyo ya fedha huyaoni. Maana yake ni kwamba tunahisi kwamba inawezekana kuna mapato yamepotea. Nia yetu ni kuwasaidia wafanye kazi bila kuvunja sheria, lakini wasije wakajiingiza kwenye hasara kubwa ya kudaiwa fedha nyingi huko mbeleni. Kwa hiyo ni muhimu tudhibiti kuanzia sasa, tushirikiane nao. Management nzima ya mgodi huu pamoja na kiwanda iko Dar es Salaam, na watu walioko hapa ni supervisors tu ambao ukiwauliza maswali mengine hawajui. Kwa mfano hata ukitaka kujua structure tu ya kampuni yenyewe, hawa walioko hapa hawawezi wakakwambia. Na mgodi umeanza mwaka 82, wananiambia wame break even mwaka 2020. Sasa tunajaribu kujiuliza hivyo break even waligawa gawio kiasi gani? Dividend ya serikali ilikuwa kiasi gani? Hakuna mtu anajua. Wanatoa wito kwa Toll Gas Tanzania wawe na management yao hapa mahali wanapofanyia kazi. Sasa sheria ya madini inasema mahali popote anakochimbwa madini management iwepo na takwimu zote ziwepo kwenye mgodi. Mimi nikija nisiambiwe kwamba mpaka tuulize da office. Da office mimi inaweza kuwepo, lakini ni muhimu pia na hapa iwepo. Kwa hiyo lakini tunawapongeza, wanafanya kazi nzuri, lakini hayo ndo mambo wanatakiwa kuyarekebisha haraka iwezekanavyo, ili tusije tukaingia kwenye hasara kubwa ya kupoteza mapato ya serikali na wao kuingia kwenye matatizo ya kuonekana wanakwepa kodi bila sababu.
Kwanza hilo ni jambo la kawaida na mimi na uzoefu nalo. Huko nilikotoka nilikuwa kwenye shughuli za madini. Ofisi yangu ilikuwa inashiriki kuhakikisha kwamba madini yanavyouzwa lazima wawe kuwe na usimamizi. Kwa hiyo atapatikana ofisa mmoja kutoka ofisi ya TAKUKURU Ofisi ya polisi, ofisi ya usalama, ambao watashiriki kuhakikisha kwamba serikali inapata mapato halali, kwa sababu lengo la kamati hiyo ni kuhakikisha kwamba kile kinachotoka kinasajiliwa vizuri kwenye documents za serikali na kodi ya serikali stahiki inalipwa. Na kodi za serikali kubwa ziko mbili, kuna royalty, service levy ya halmashauri. Ndio maana anakuwepo mtu wa halmashauri, mtu wa madini na watu wengine wa usalama kuangalia usimamizi na utaratibu. Kwa hiyo hilo talisimamia vizuri.